Hii ina historia ndefu kidogo, sina intention ya kuzungumza mengi sana kuhusu hii boti, lakini ni boti nzuri, ni katamarani, sio ni boti zile ambazo kwa udogo wake inaweza kuondoka hapa ikaenda Zanzibar ikarudi, no problem. Na horsepower 300 na it can navigate itself within maeneo ya delta hapo, labda kwa ndani ya mikoko haitafika sana, lakini itasaidia sana kusimamia. Unajua hata WWF ukiwa na marine program without a boat hujatimia, lakini hizi coastal districts zinatakiwa ziwe na nyenzo hizi, sio tu kwa sababu ya kusimamia rasilimali, lakini ndio first line of defense ya hii nchi, kwa sababu nchi ni porous, mipaka ya kwetu ya baharini huku, hizi coastal districts zina kazi kubwa sana ya nyingine ya kusimamia mambo mengine kabisa ambayo ni security matters. Kwa hiyo kuwa na chombo kama hiki cha kuweza kunyanyua na kupursue whatever they want to pursue, watafanya ile with confidence, na hata huko siku za mbeleni tutawapigia debe, sio tu kwa wadau kama sisi, hata kwa serikali yenyewe iweze kuwekeza ma infrastructure kwenye hizi coastal districts, kwa sababu I believe kwamba they are the first line of defense. Kwa sisi tunatoa shukrani kwa viongozi hawa wa wilaya hii, sio wilaya hii tu, lakini wilaya zote, kwa jinsi ambavyo wanashirikiana na WWF, kwa jinsi ambavyo wanatupa support ya sisi kuweza kufanya kile ambacho tumedhamiria kuwafanyia Watanzania, kuwafanyia wananchi wa chini, kwa sababu WWF is a people centered organization. Sina muda wa kuzungumzia historia ya WWF, lakini miaka mingi tuko hapa miaka 30, na tulianzia kwenye ma national parks, ma marine parks ya kuprotect core zones, lakini tuka realize kwamba kumbe sio core zones, kumbe ni outside the parks. Hata kwenye national parks ni nje ya parks. Wanyama wale wana spend a lot of time nje ya parks. Wa resources za baharini hasa fisheries zina spend muda mrefu sana nje ya marine park. Wapi? Ndio huko. Mazalia yako wapi? Huko. Kwa hiyo tumejifunza mengi na over the years tumeamua na mipangilio yetu, strategic plans zetu ni nje. Tukisecure nje, kazi imeisha. Na watu wenyewe ikiwauma wakisema kwamba niache familia yangu, ni silale ndani, niende nika protect ile resources kule nje, basi ujue kazi yetu sasa imekuwa ndogo sana.
Mimi nikuhakikishie tu kifaa hiki tunaenda kukitumia kwa malengo na makusudio tarajiwa. Kifaa ni chenye thamani kubwa, 150 M plus, si thamani ndogo. Kwa umri wake unaweza ukashtuka kwamba ni cha muda mrefu, lakini vifaa hivi vya bahari pamoja na angani vinaishi miaka mingi sana. Cha msingi tu ni service na kujali matunzo. Kwa hiyo mi naamini bado kitaendelea kwenda kutumika miaka mingi zaidi kwenye mikono yetu, na kitakuwa mkombozi mkubwa kwa wana Kibiti na maeneo ya jirani.
WWF inaendelea kuunga mkono serikali katika juhudi za uhifadhi, lakini vile vile mkurugenzi anatambua shughuli kubwa ambayo WWF inaendelea kuifanya na imefanya shughuli nyingi katika kuimarisha uhifadhi wa rasilimali, imetrain, imefundisha wadau wetu shughuli mbadala, imefundisha watu kuhifadhi, imeimarisha mashirikiano baina ya wadau na serikali pamoja na WWF kama taasisi isiyokuwa ya kiserikali.